Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kati kimeonja tabia ya baadhi ya viongozi na wanachama wa chama hicho kupiga kampeni kabla ya wakati kufika. Hayo yamesemwa na katibu wa chama hicho wa wilaya ya Kati Omar Justus Morris wakati alipokutana na kuzungumza na wajumbe wa kamati tekelezaji za jumuiya ya chama hicho juu ya kukumbushana wajibu wao wa kazi huko Dunga wilaya ya Kati mkoa wa Kusini Unguja. Amesema kumejitokeza baadhi ya tabia ya viongozi na wanachama kuwapigia kampeni wanachama wenye nia ya kugombea nafasi za ubunge na uwakilishi katika majimbo, hali inayokwenda kinyume na sheria, kanuni na taratibu pamoja na maadili ya chama hicho. Omar amefahamisha kuwa Chama cha Mapinduzi kina utaratibu wake za uendeshaji wa chama hicho, hivyo kwa sasa kazi iliyopo ni kuimarisha chama pamoja na kuunga mkono viongozi waliopo sasa ili waweze kukamilisha ahadi zao walizoziweka kwa wanachama wao.
Wakali, acheni makundi, msianzishe makundi ndani ya kamati zenu za utekelezaji, hamtofika. Nikiwa kama mlezi wa chama, natoa kila mmoja arudi katika mwongozo wake na utaratibu wake wa kufanya kazi za kila siku. Nikija kusema tena, tutakuchukulieni hatua. Nikija kusema tena, tutakuchukueni hatua za kinidhamu na tutawafikisha watu katika vyombo vya maadili. Leo tumeitana kuja kuwekana sawa na kukumbushana miongozo inavyoeleza, lakini tukija kuitana tena mara ya pili, zianze kuwapandisha maadili baadhi ya viongozi wanaopita na wakavunja utaratibu na wakaharibia wabunge walikuwa katika maeneo wasifanye kazi zao ipasavyo. Katika wilaya ya Kati hiyo sasa marufuku. Katika wilaya ya Kati mambo hayo kwa sasa marufuku. Tunao wabunge na wawakilishi, tuwapeni nafasi na madiwani wafanye majukumu yao. Wakati ukifika, kila mmoja ataruhusiwa kwenda kugombea. Kwa sasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Zanzibar ni Dr. Hussein Ali Mwinyi. Hatutaki makundi ndani ya chama chetu, hatujengei taswira nzuri, yanatuharibia wilaya yetu na chama chetu. Bora tukutose wewe mmoja hapo, tubakie na wa 30 watakaotaka kugombea. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Dumu Chama cha Mapinduzi.
Naomba kwa
Utaratibu tuuzingatieni. Hapa nina kitabu Kanuni ya Uongozi na Maadili ya CCM na jumuiya zake. Maanake paka jumuiya ya wazazi, kina mama, vijana, yote inaongozwa na kanuni hii. Ukiangalia hii kanuni, kuna kipengele kimezungumzia masuala ya kampeni. Kwa mtu yoyote yule haruhusiwi kufanya kampeni ama kuonesha ishara ya kampeni kwa kipindi ambacho muda haujafika. Muda wa uchaguzi ni lini jamani? 2025, si ndio? Sasa hivi ni muda wa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na watekelezaji ni wale viongozi wote kuanzia ngazi ya wadi mpaka taifa walioaminiwa katika uchaguzi mkuu wa 2025. Sasa leo hii tukianza kuwabugudhi ama akitokezea watu wakaanza kutudanganya kwa njia moja ama nyingine, watatuharibia. Katibu na kuunga mkono kwa 100%. Hawa watu endapo watabainika, basi tuwachukulie hatua haraka iwezekanavyo. Na nikuombe tu katibu wa Chama cha Mapinduzi la Kati, ikiwezekana unde hata kamati ya siri kufuatilia hawa watu. Habari litakapokwenda kutoka katika vyombo vya habari watajua kwamba kweli sasa wilaya ya Kati imeamua, hatutaki masihara. Lengo letu tutokomeze makundi yote. Ukifika muda wa uchaguzi, watu waje wajitokeze, hazuili mtu, asubiri tule muda ufike. Sasa kipenga kimepulizwa, nenda kajaze fomu, Mungu akikujalia utafanikiwa, kwa sababu mtoaji ni Mwenyezi Mungu, sio sisi. Umeona? Lakini leo hii ukija kuingizwa kwenye faili hilo, leo bana Andrea bana tumembaini leo bana, kaenda kutoa kitu moja mbili tatu. Andrea bana anaendesha makundi sehemu fulani, tayari.